Twajikabidhi mikononi mwako Mwenyezi Mungu ili uweze kunena nasi kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ningetaka wale ambao pia ungetaka kujua kabisa tunasoma nini. Leo ni Yesu mwenyewe kuwapa watu wake 5,000 men excluding women, children ambayo hawakuhesabiwa hapa katika Biblia. So ningeomba muandike John chapter 6 verse 1 to 15. Taenda haraka haraka. John chapter 6 ile tulisomewa verse 1 to 15. Pia muandike Matthew 14 13 to 21. Pia muandike Mark 6 verse 30 to 41. Na pia muandike Luke chapter 9 verse 10 to 17. Hapa tunaona Yesu mwenyewe ile kazi alikuwa anafanya. Na alipokuwa akifanya hiyo kazi yote, wanafunzi walikuwa wanamfuata. Na vile vile watu wake walikuwa wanamfuata. Na akafuatiliwa na wanaume 5,000. Akafuatiliwa, kama wanaume walikuwa 5,000, unafikiri wamama walikuwa ngapi? Times 3. So wamama walikuwa kama 15,000. Je, nao watoto walikuwa wangapi? Watoto nao walikuwa zaidi, kwa sababu watoto wanakuwa zaidi kila wakati. Tujiulize hapo, ni mambo gani haya tu Yesu anataka tusome? Kwa sababu kitu cha kwanza tungetaka kusoma katika mambo yale yalifanyika wakati ule ni kitu tunaita generosity. Mwambie aliye karibu nawe generosity. Kwa sababu mtoto ambaye ni mtoto mdogo sana alikuwa na mikate mitano, alikuwa amepewa na mamake. Akienda apate njaa aende kukula hiyo mikate. Na akapatiwa samaki wawili. Lakini wakati wanafunzi waliulizana maswali, tutapata wapi chakula ya kutoshelesha hao watu wote? Na vile vile hawakuwa na chochote isipokuwa tu mmoja alipoulizwa, Simon Peter akaulizwa, sasa wewe tafutia hao watu chakula ya kutosha ili wakule wanawashibe na waweze kuwa wametosheleka kabisa. Akasema labda miaka miwili inaweza kuisha, wages ya miaka miwili inaweza toshelesha hao watu miaka miwili. Lakini Yesu akachukua ile mikate mitano na akachukua wale samaki wawili akaombea, chakula ikaongezeka na wakawa na mikate ya kutosha ile walikula wanaume 5,000, wamama wengi, watoto wengi, mpaka ikambaki chondo 12. Kitu cha kwanza, huyo kijana kama angekuwa mbaya angetaka kupatiana hiyo mikate. So generosity is very important to you as a Christian. It's very important for you to be generous. Generosity kama yule kijana alivyofanya kwa sababu ya generosity ambaye alikuwa naye. Number 2, God's provision. Tunasoma ya kwamba Mungu ndiye anatupa chochote kile tunahitaji. Na ndiposa unaona Abraham wakati alichukua mtoto wake Isaac akampeleka kwa mlima ili awe dhabihu, amtoe kama sadaka, amtoe kama matoleo, akiwa pale kwa mlima, Mungu akapeana kondoo kwa sababu aliona upendo wa Abraham haukuwa upendo wa kudhania, ulikuwa ni upendo wa kujitolea. Na kwa hivyo Mungu akapatiana kondoo achinjwe badala ya mtoto wake Abraham ambaye anaitwa Isaka. Kama angeulizia na pale nyumbani kama anaenda kutoa mtoto, wangekorofana sana pale na mama yake na mtoto, na mke wake. Wangekuwa na shida sana hata ya kulalamika. Angeulizwa maswali, aulizwe, wewe Abraham, huyu mtu mtoto mmoja uko naye, kwa nini ungeongea na Mungu mwambie wewe uko na mtoto mmoja tu, hauna wawili, ni mmoja tu, lakini Kwa sababu ya upendo mwingi wa Abrahamu na Mungu wake, akapewa kondoo achinjwe badala ya mtoto. Hivyo hivyo ndivyo Mungu pia alipeana uwezo kupitia kijana mdogo, akapeana mikate mitano, akapeana samaki wawili, kwa sababu God provides. Jambo la tatu ambalo tungejifunza ni trusting God with little leads to abundance blessings. Kuwa mwaminifu na kile kidogo Mungu amekupatia inakuletea baraka nyingi. Kile kidogo, sio lazima uwe na mingi. That little that you have, Mungu anakuletea mengi katika maisha yako. Alafu jambo la nne ni stewardship, kuramata. Stewardship. Wakati Mungu amekupatia mapato katika maisha yako, ni vizuri kuwa good steward. Kuramata. Gucaria kwĩ raithi mũno na nĩ ũgũcaria na ũgwate indo na ihenya mũno, but stewardship ndio difficult. Kuramata is a difficult thing even in families, even in our lives, even in our way of doing things. Stewardship inakuwa ngumu sana. So ni vizuri pia kile Mungu amekupatia katika maisha yako kiramate na njĩra njega. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie aliye karibu nao, ramata indo ciaku na njĩra njega. Yes, kuramata. That is taking care of the resources God has given you. Na waramata ũguo, even in your future utakuja kufurahia. Lakini sasa ukiziharibu, ukizifanya katika mambo ambazo haifai, utakuta maisha yako ya baadaye itakuwa na shinda. Na hiyo sio mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tukiangalia vizuri katika ningetaka muangalie haya mambo kidogo, ndio mkienda nyumbani mtafakari juu yake. Selfishly loving your neighbors. You need to love your neighbors. You need to love your enemies. You need to be forgiving others and having faith. Hayo mambo yote tunayasoma hapa, that you need to love your neighbors. You need to love your enemies. You need to love, to forgive others. Na also having what we call faith. Hata kama mtu amekukosea ama alikutendea mabaya, murekere mundu ucio, muonie wendo, endelea kuonyeshana wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni Mkristo thabiti, sio Mkristo wa kudhania, ni Mkristo ambaye anamwogopa Mungu. Ile ingine tumesoma ni power of generosity and sacrifice. Kupeana. Kuna watu unafikiri ukipeana wewe utakuwa maskini, lakini there is power of generosity, there is power of sacrifice. There is power of sacrifice. Yale mambo ambayo wewe mwenyewe unajitolea, utaona vile Mungu atakutendea katika maisha yako. I also want you us to learn trust God sufficiency when even resources are inadequate. Trusting God. Trusting God, trust God's sufficiency even when resources are inadequate. Hata wakati ambapo uko na vitu kidogo sana, mutumainie Mungu na ataendelea kukubariki na ataendelea kukuonekania. God uses ordinary people to do extraordinary things. Hakuna mtu angetarajia huyo mtoto angetumiwa na Mungu, sababu wengine wangesema aka ni kahe, ni kamtoto tu kadogo, ni kamtoto ambacho hakana maana. Kumbe katika mfuko yako ya huyo mtoto alikuwa amebeba mikate mitano na samaki wawili. So God uses ordinary people. Akamtumia huyo kijana tu ambaye hakuheshimiwa sana na Mungu, na mambo ikatendeka ambayo ilikuwa ni ajabu. Wanaume 5,000 wakashiba, akina mama wakashiba, na vile vile watoto pia wakashiba. Participation, not just observation. Participation. Wakati kunatendeka mambo, participate.
Don't just observe. Usiwe mtu tu wa kuobserve, participate in whatever the church is doing. Kama kuna mambo ya mijengo, participate. Kama kuna matoleo, participate. Kama kuna fungu la kumi, participate. Kama kuna matoleo yoyote, just be a participator, not just an observer. Kuna spiritual provision beyond physical food. Yale mambo yalitendeka pale sio ya kawaida, ilifanyika kiroho, na kwa sababu Yesu alitaka kuwafundisha pahali Roho wa Mungu yuko, chochote kile utakachohitaji itakuwa provided. Ya mwisho, no waste. Collect whatever you have to do God's work. No waste. So wakati ambapo tunafanya mambo ya Mungu ama kazi ya Mungu, there should be no waste. Na saa ingine mimi naona hata tukienda kwa mahali kuna makaribisho, unakuta watu wamepewa chakula, mtu amekula na amerusha chakula vile tu alipatiwa. Why are you wasting? No waste. Wakati wa huyo kijana na Yesu, ile mikate ilikuliwa na mabaki ikabaka vyondo 12, 12. No waste. Hata nyumbani wakati unakuwa served by your wife, kama hutaweza kumaliza hiyo chakula yote, pakua ili ambao utaweza kumaliza, ili tusije tukawa na mabaki. Saa ingine wakati tunapofanya hivyo, like now today, enda mahali Wajir kule, enda mahali Northeastern, ukute leo mbuzi anauzwa 2,000. Wale watu hawana chakula. Wale watu wanauliza hata wangepata mtu wa kuwalisha, wangepata mtu wa kupatia chakula. So wawe wakati una waste that food, wanauliza ni vipi wanaweza kuja pande hii, kila mmoja aweze kuoni watu kama 10 ama watu kama 5, ndio hata wao waweze kupata chakula ya kuwasaidia, ndio hata wao wawe na maisha mazuri. Hata wengine mkienda huko wanasema hao sio wa Kenya, wanasema huku ndio Kenya iko, kwa sababu Mungu ametubariki, Mungu ametupa mambo mengi. Na sio kumaanisha hawajulikani na Mungu. Mungu anawapenda, Mungu anawajali katika maisha yao. So in whatever you do in your life, let there be no waste. Whatever remains, keep it for another day. Na hiyo itakuwa ni baraka kubwa sana, na utakuta Mungu atakuwa akituongeza baraka zake kila wakati. Na tukifanya hivyo, kanisa la Mungu tutaendelea mbali. Kanisa la Mungu litabarikiwa sana. Ukiwa wewe unaona your neighbor, especially such a time, ako na shida fulani, usimchekelee. Jaribu uone ni njia gani unaweza kumsaidia. Na tukifanya hivyo, tutaendelea kubarikiwa sana, na Yesu ataendelea kutuonekania kwa kila njia. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tusimame ndio tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, twakushukuru kwa neno lako ambacho umetulisha nalo, na twaombea kanisa letu lote likaweze kupata baraka itokao kwako. Twaombea Mwenyezi Mungu tunapomalizia ibada hii, kuwa na kila mmoja wetu na utubariki. Na vile vile Mwenyezi Mungu utupe nguvu na uwezo ili tuweze kutafakari neno lako na kulielewa zaidi. Na mahali ambapo hatuwezi kulielewa, Roho wako atusaidie kuelewa. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Mungu.